Is not about us, it's about culture. Tanzania, we represent 255. So shout out to all my fans, shout out to all our fans and our in-laws.
Ebu
Kwani Mswahilina wanatafuta nini Mswahilina?
nielekeze hiyo Trace inaandikwaje?
Trace si hapo, andika hiyo eh. Unatafuta nini kwa nini?
Ehe, mie na jambo langu katika hii tuzo za Trace, na jambo langu.
Jambo gani, jambo gani Mswahilina?
Acha nitafute mie na udugu wangu humu.
Bwana tunachelewa vipindi bwana.
Udugu wangu amepata tuzo lakini hajaandikwa, waandishi wa habari wameshindwa kumwandika.
Nani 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 kade?
We tulie nikuoneshe, tulie nikuoneshe.
Watu wote wameandikwa, watu wote wameorodheshwa kwenye tuzo.
Mie na udugu wangu, sana udugu wangu, we tulia, tulia.
Ni nani? Si utaje jina.
Kwani we mbona unatafuta ubaya lakini?
Haya, endelea, endelea.
Mwenzako nimechelewa jana kuvuka maji kwenda kushuhudia hizo tuzo. Lakini nikasema nitamkuta. Ngoja niwafuate huko Trace niandike, labda nitakuja kuona hasa wamemwandika, lakini natafuta hapa simuoni udugu wangu.
Na sasa si ndo Mswahilina? Hebu acha Uswahili. Hebu sema nani unamtafuta wewe hapo tukusaidie.
Huyu hapa sikiza nikwambie. Kwani wewe humjui?
Nani?
Shemeji yangu.
Nani?
Si Zuchu, kwani wewe hujui Zuchu kwamba kachukua tuzo?
Sasa Zuchu kapewa tuzo, nani kakwambia?
Zuchu kachukua tuzo na mie
Zuchu kapewa tuzo za wapi? Zuchu kapewa tuzo za wapi? Eh? Tuzo best male artist kachukua Jux. Best female artist kachukua Nandy. Nandy, Nandy, Nandy unamjua?
Mie huyo Nandy
Nandy wa Billnass, Nandy wa Billnass, hawa hapo unaowaona hawa.
si ndo
Wanafurahia hao. Huyu wa kike bora wa Tanzania, huyu wa kiume bora wa Tanzania. Wanamtafuta Zuchu kwenye Trace.
pamdomo.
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 Mie hapo nilikuwa najaribu kusherehesha tu ndugu zangu. Lakini mbona yale nilokuwa nikitarajia Bibi Zuchu kimemkuta nini? Mbona hajapata hata
Hiyo ndio habari. Sasa hapo ndipo ambapo tuende na wana Afro Media sasa. Tulidiskasi hili maana na lenyewe kama limekaa halijakaa. Kwanza ukizungumzia tuzo zenyewe, kumekuwa na gumzo kubwa sana mtandaoni kwamba hata ile the best artist wa Tanzania alipewa Jux awali, alikuwa nominee na alafu baadaye wakaja wakaona hata kama haijakaa sawa hivyo wakaigawanya ile tuzo apatikane Adamu na Hawa.
Lakini wakafanya kama kufukia.
Sasa kwenye usiku wa tuzo jana, kama tunavyofahamu, Jux aliweza kupata kama ndio msanii bora wa kiume wa Tanzania kwa East Africa, lakini pia Nandy akapewa msanii bora wa kike wa Tanzania kwa East Africa, of which mimi naona story imebalance.
Mie kusema kweli Mswahilina nawapa kongole.
Labda kama Zuchu una jambo gani kwa Zuchu, lakini mimi naona Nandy kwangu imekaa poa tu.
Mie kwa sababu mie Mtanzania nawapa kongole hasa waliopata, japo nilikuwa najua udugu wangu kachukua, maana haiwezekani kwa show alioipiga jana nilivyoitizama.
Sasa tatizo hawapewi kwa show moja. Yaani sio kwamba utaenda kuperform then ndio unapewa tuzo. Yaani majina watu washapiga kura,
Ila watakuwa hapa kuna upendeleo.
na kama umesikiliza vizuri kura ndo zinazoamua. Kama umesikiliza vizuri ujumbe wa Nandy, umemsikiliza Nandy alichokisema kwanza kwamba hizi tuzo sio za kwao, ni za Watanzania pamoja na ma in-laws, mashemeji.
Kusema kweli kwamba Zuchu ndo amekuwa Mashemeji.
Mashemeji ni wakina nani?
Basi si ndo mashemeji make si Nigeria, kwani hufahamu?
Wakina nani? Wa Nigeria. Kwa hiyo wa Nigeria kwanza wana umoja. Alafu ukae ukijua Priscilla wa Nigeria sio mtu mdogo mdogo eh. Priscilla wa Nigeria sio mtu mdogo, ana watu. So far ndio maana Jux ameweza kuibuka kama msanii bora wa kiume.
Wajua nikawa nimekaa nimetanabai sana, nikasema kwani Jux, wajua Jux ndo mara yake ya kwanza hivyo wajua.
For sure. Hey.
Lakini hiyo yote kwa sababu ukisogea ukaribu na karafuu na marashi utanukia.
Kwani Diamond amepata eh?
Diamond kapata.
Kapata tuzo eh?
Lakini nikashangaa mie nilivyoona Diamond kapata nikajua tena na udugu wangu tena kapata.
Sasa ile sio tuzo za ndoa zile au sio tuzo za uchumba sugu.
Kwani ile ndoa ipo?
Uchumba sugu tu. Mimi ninavyokuambia sasa hivi amesharudi kwa mama yake na huyu naye amerudi kwa mama yake.
Sema huyu naye kanishangaza, udugu wangu naye anajua kukaza udugu wangu.
Kakaza kweli kweli, na tukimaliza Ramadhani
Sasa mie yote niliyokuwa nikiyaona nikasema huyu sasa ataenda kukinai. Lakini mambo yaliyotokea kule Zanzibar mdomo wangu po koma.
Wanamuita Ching'anga, lakini anyway kwa sababu tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwaache wakazie saumu zao, lakini sisi tunawaambia hivi, bado tunao. Tufunge tumalize, tukimaliza. Sawa. Tukimaliza
Mimi kwa kweli
wafunge ndoa.
Huyu bibie udugu wangu, wallahi namwombea Mwenyezi Mungu amfanyie Diamond wepesi, moyo wake unyiritike, ili apate kumuoa bibie, manake wajua mie na kama namuona jinsi alivyo moyoni.
Kwa sababu kwa haraka haraka hata ukiangalia kwa maisha ya kawaida Watanzania wengi wanavyofahamu, sawa, ili uweze kuoa uwe na kipato, sawa, lakini umpate mtu sahihi kama Zuchu, kipato anacho.
Ndio.
Diamond Kama ni watu sahihi au wanaona wao ni watu sahihi, kwa nini?
kipato anacho.
Kwa nini? Unajua watu tulitarajia kwamba leo chungu cha kwanza tungeingia, lakini tayari ya mabwana wangekuwa tayari. Yani
washafanya namna gani mambo ya kupikia naftari tena tushakuwa nani tena. Lakini kusema kweli tubaki kwenye tuzo koma mdomo po.
Anyway, tubaki kwenye tuzo, tusiende mdomo koma.
Maana tusije tukaingia tena tukaja kuharibu funga.
Na funga zetu kabisa, kabisa, kabisa.
Cha msingi mie niseme hivi, wallahi kwenye tuzo mie niseme tu ni najisikia vibaya kwa sababu ndugu wangu hajachukua, lakini kwa sababu mie Mtanzania nawapa kongole wa waliochukua. Nampa kongole Nandy kwanza kajitahidi hasa.
Nandy kajitahidi na hata ukiangalia nyimbo zake zina kitu bwana.
Na kasimama mwanamke wa shoka yule kasimama, Katunukiwa.
Yaani hajapewa, ametunukiwa. Unajua kutunukiwa maana yake ni heshima, ila kupewa ni kubebwa.
Lakini pia vile vile kiwapa kongole Diamond pia nimempa kongole pia kwa sababu ukachukua best globally artist.
Yeah, globally maana yake ni globally tunamaanisha ile wa Worldwide, yani kwamba amevuka mipaka, amevuka boda.
Worldwide.
Watu wanatakiwa wafafanuliwe hivi vitu. Na hivi vitu pati kokote zaidi ya Afro Media.
Ndio.
Globally maana yake ni amevuka boda.
Kidunia. Maana tuzo kubwa hilo la.
Kidunia, yani.
Kwa mimi nampa Shumbe na kongole zangu zote ziende kwake, na hasa wa wengine waliochukua ambao ni Nandy pamoja na Jux.
Alikiba alifahamu hatochukua, ndio maana kakimbia.